Wakazi wa eneo la Outspan, kaunti ndogo ya Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, wameandamana wakiwalalamikia mbunge Oscar Sudi na mwakilishi wadi wa Ngeria David Kering. Kisa ni hali duni ya barabara ya Outspan Nandigaa yenye urefu wa kilomita 5 inayounganisha barabara ya Eldoret Uganda na Southern Bypass. Wakibeba majani na baadhi yao wakiwa waendeshaji wa pikipiki, wakazi hao wameandamana karibu na afisi ya kamishna wa kaunti ndogo ya Kapseret wakilalamikia hali mbaya ya barabara hiyo ambayo wanasema imewatesa kwa miaka mingi.
Unasemaje kuhusu barabara?
Ni mbaya, barabara ni mbaya. Ni mbaya, magari haiendi.
Catherine Chebet ambaye ni mfanyabiashara wa kijiji hiki anasema shughuli zao za kibiashara zimeathirika pakubwa.
At Eldoret City. Sasa hii ni barabara ya wapi? Na wamama wanaumia, wafanyabiashara tunakuja kazi, kitambo ufika kwa kazi, customer amechoka amerudi kwa nyumba.
Wakuja tutengeneza hata hii mabarabara, hizi mashimo hizi zinatuafei sana, tunatembea tunaruka ruka tu mpaka hata matumbo inaweza toka kwa tumbo ianguke. So hapa ikuje tutengeneze hii barabara tafadhali.
Waendeshaji bodaboda wakiongozwa na Dan Kiprop wamesema wamekuwa wakitumia sehemu kubwa ya mapato yao kutengeneza pikipiki kutokana na mashimo mengi barabarani. Wamewatuhumu viongozi wao kwa kufanya siasa badala ya kuboresha miundombinu hapa.
Tunaandamana juu hii barabara Outspan kwa DC hapa ni mbaya sana, imeharibika, yatuharibia mashocks. Beba customer, hata ikinyesha ni mbaya sana, unaangusha wamama kwa barabara hapa, mnakosana na customer.
Tunataka kupanda ndizi kwa hii barabara.
Waongozi wetu watusaidie kujenga hiyo barabara.
Kulipia tena gari car wash, unaona? Na mimi ni Gen Z, so naona ni mbaya.
Tulipowasiliana na mwakilishi wadi Kering kupitia msaidizi wake Harry Kemboi kwa njia ya simu, alidai kuwa barabara hiyo tayari imetengewa fedha za kufanyiwa ukarabati, lakini kazi imesimama kutokana na mvua kubwa.
We've been grading that road na wananchi ni witness.
When was the last time it was graded?
Tuligrade hiyo barabara around April, May.
Which financial year?
Ni juzi tu, naongelea mambo ya this year. Hata ukiona hizo mitaro zenye ziko kando kando za drainages, wananchi watakwambia ni mimi huwa nashughulikia. Ile kitu inafanya barabara haijakarabatiwa ni heavy rain, na nafikiria inanyesha kila mahali.
So when are the works going to resume on that particular section of the road?
Honestly, we can't dictate nature.
Wagonjwa hata wakitokea hapa ni shida, barabara ipitike. Hata ikikauka sasa hivi si mbaya sana, lakini sasa tuko kwa shida, barabara ni mbaya.
Hata hivyo, ukaguzi wetu haukuonyesha ushahidi wowote wa kazi ya mifereji, huku barabara ikiendelea kuwa katika hali mbaya. Kwa sasa wanasisitiza wataendelea kushinikiza viongozi wao hadi pale barabara hiyo itakaporekebishwa. Nyamwari Misati, HUBZ Media.